Yaani kuna hata maswali tu unamuuliza tu maswali hivi wewe, yaani wewe hivi wewe una miaka mingapi?
Hivyo. Ehe.
Eh?
Eti hivi una umri gani?
Umeolewa? Naiambia mambo inavunga. Yaani inanichukulia mimi mtoto yani.
Ah, hiyo na da. Alafu ile baada ya kupita tu huku nyuma anaangua kicheko.
Sisi tunakuaga hatunaga yale maneno ya kuwakera wanaume. Neno la serious, neno hivi unajua kijana mdogo wako, mdogo wangu wa mwisho, ila yeye hatumuiti mdogo wangu, tunamuita kaka.
Ah.
Kaka eh? Baba akasema hivi, mwanaume yoyote hawe mdogo mkubwa, amekupita miaka 10 ya fikra. Kwa hiyo mwanaume ni mkubwa, lakini kwa yule sijani kama hata anamgombeza akikosa.
Mm. Kwani wewe kinachokuuma ni nini?
Mkubwa yule mdogo, mimi naumia.
Mkubwa vipi? Yaani ukubwa wake uko wapi? Wewe kwa nini uumie mtu kupendwa?
Ah.
Kwa nini wewe uumie mtu kupendwa? Eti Mushi. Kwa nini anaumia mtu kupendwa? Wewe kinachokuuma
Ah,
Mimi nahisi kwamba ukiwa na umri mkubwa ukatembea na yule, yani yule kampita miaka 10 na nafikiri kama si miaka 20, na hivi utakuwa mgombezi, amgombezi, anamgombeza kweli?
nini? Hiyo haijalishi, mapenzi sio umri. Hapana, hapana. Afu nikwambie kitu, yani kwenye mapenzi lazima mmoja awe mkubwa, mmoja awe mdogo, ndio mnaweza mkaenda sawa. Ila wote mkiwa sawa, akili zenu zinaanza kitu. Kama sasa hivi tunaenda club, tunaenda club.
Mimi
Ila ukimpata mtu kidogo, kwanza mimi mwenyewe napenda mashangazi.
ndio maana.
eh?
Ah.
Yaani ni lazima uwe na mtu ambaye kidogo kakuzidi ili mambo
Eh, sahihi.
Yani sio mwanaume.
Akili akili zitofautiane.
Mimi ninachohisi
pia inajua, lakini pia inategemea kwa sababu sidhani kama wote wakiwa na age sawa wanaweza wakawa wote wana akili sawa.
Sahihi. Mm. Sahihi. Ila kuna vitu ambavyo mnakuwa mnafanya, hakuna kumwambia mwenzake hichi usifanye. Yaani ukiwa na hela, yani hata mambo yani haya.
Achana na masuala ya hela, yaani kuna vitu ukiambiwa wewe, kwa
ila yes, kuna
Sahihi, sema vipo vitu
mfano wewe
vitu mimi nakumbuka
ambavyo vinakera, sahihi.
mm.
na experience na mtu fulani hivi, nilikuwa mara nyingi naona wanapenda kugombana kwamba mwanaume anapenda kumwambia hivi, yani mwanaume ni mkorofi. Unajua ukiwa unapenda kugomba gomba, hata kitu kidogo mpenzi wako akufanyia, hata kama kwa bahati mbaya unamgombeza.
Sahihi.
Alikuwa anapenda kumwambia hivi, wewe unafanya vitu vya yani unafanya vitu vya kitoto, wewe si mtu mzima. Kwa hiyo nilikuwa naona yule dada kiasi fulani anajisikia vibaya. Mimi huwezi kuniambia mimi ni mtu mzima ukaniambia nafanya vitu vya kitoto, alafu unanifokea yani hivyo yani.
Mm.
Kwamba unanidharau au unanichukuliaje?
Yaani unajua inategemeana pia na mlivyozoeana wenyewe. Kwa sababu haya mambo mengine sasa kwenye mahusiano, utani nini, unajua maisha ya watu. Inategemeana mmezoeanaje, labda ndio maana nakwambia hivyo.
Ndio.
Lakini kama ni watu wa nje hivi, yaani umekutana tu na mtu from nowhere akakucheki, afu akaamua kukupa mazito tu.
Hapo anakuwa. Nakumbuka wakati nafanya kazi na jamaa mmoja hivi anaitwa Diudata.
Mm.
Alikuwa mara nyingi yani alikuwa akitaka kitu kwangu, yani mimi nikamnyima na ninacho, ninamnyima.
Ah, shamjua, shamjua, shamjua.
Anaanza kusema hivi, we nini wewe?
Eh.
Mm.
Unalinga we mzuri aliyokudanganya nani? Umeona? Kwa hiyo yani ananiambia, lakini nasema hivi kwa nini ananiambia hivi?
Eh. Eh.
Yani kisa tu nimemnyima.
Yaani unajisikia vibaya kuna namna eh.
Yes, unajua mtu unajisikia vibaya eh?
Sahihi.
Yes, kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinauma kwa
Yaani
Ah,
kweli.
kuna maneno sio mazuri kabisa ya kumwambia mtu au
sema
Yes, yani huwezi
mtu.
sahihi.
kumwambia mtu kwamba hivyo.
Mm. Yaani kuna hata maswali tu unamuuliza tu maswali hivi wewe, yaani wewe hivi wewe una miaka mingapi?
Ehe.
Eh?
Eti hivi una umri gani?
Umeolewa? Umeolewa?
Au ninaweza nikawa na mpenzi ananiambia hivi, bwana na wewe usipende kulalamika wewe. Wewe si mkubwa.
Unadeka nini?
Unadeka nini wewe si mkubwa, wanaodeka watoto.
Mm.
Wakati hawajui kwamba kitu mwanamke kudeka kwa mpenzi ni yani sisi wanawake tunapenda sana kudeka.
Eh. Watoto 2000.
Wanawake ya no, yani sio mtoto wa 2000, yani hata mama yangu mwenyewe, hata mama yangu naona kuna vile vitu anadeka kwa baba bado.
Eh. Hata wa 90. Ah.
Umeelewa?
Mm.
Mpaka sasa hivi tunasema yeye mama, umeelewa? Kwa hiyo mwanamke ameumbiwa hivyo yani, umeelewa?
Kujishebedua.
Lazima sisi, mimi siwezi nikakaza, mimi sio mtoto wa kiume. Kwa hiyo lazima nahitaji kudeka.
Sahihi. Ila katika vitu ambavyo mimi nikiambiwa si huwaga na yani naona kabisa huyu mtu kanikosea.
Mm.
Ni ile unakuta mtu anakuambia bana, em niazime kiasi fulani.
Chaya.
Afu unamwambia una, afu anakuambia da, hata wewe una, hata hicho una, sio unanielewa.
Yaani anaona kama unamnyima.
Wewe amini kama una.
Yani mtu mwingine yani yeye anaweza kawa yupo juu au anaweza kawa anafanya kazi ambayo ni nzuri kukushinda wewe.
Eh.
Yes.
Mm.
Ila ukimwambia bana hicho kiasi mimi sina.
Mm.
Sio, yani sio kiasi kikubwa. Sometimes anakuambia bana, em niazime hapo 50,000.
50,000.
Si unajua? Afu unaweza kumwambia mimi sina. Anakuambia hata hiyo una. Kweli? Yani unajua ni mtu anakuwa ni yani ni vitu ambavyo mimi sipendi na nishakutana navyo mara kibao.
Yes.
Vinakuwa sio vitu vizuri.
Kwa kuambiwa kitu kama hicho unajisikia vibaya.
Yaani mtu huna hicho kiasi.
Yes, kwa sababu
Yaani kwanza wewe mwenyewe
Hivi unajua kuna tofauti kati ya kumwambia mtu na kumwelezea mtu kitu. Yaani kwa mfano, mimi nikakwambia niazime 50,000.
sahihi.
Ukanijibu sina, na yule ambaye ataanza kunipa maelezo mpaka hiyo sina ije itoke.
Sasa huyo yani bora yule mtu ambaye anakuambia tu shortcut bana, mimi sina.
sina.
Ila kuna mtu mwingine atakwambia, kuna mtu mwingine atakwambia sikia, sijui kuna mtu nimemkopesha, ngoja nikaangalie, sijui nini nini.
Ila sisi tunapenda maelezo mengi.
Sasa huyo na hizo nization.
Alafu mwisho nakuja kusema sina.
Kwamba sina, wewe si unaelewa?
Kuna kitu kimoja ambacho mimi kilikuwa kinanifanya najisikia vibaya sana kwa maisha ya nyumbani. Unaweza kuta baba au mama. Mimi nilikuwa na tabia ya kuwa mvivu sana. Kwa hiyo unaweza kuta siku nikapika, nikajitahidi nikapika chakula kizuri, maharage nimeunga vizuri, labda nyama vizuri. Lakini akija kula baba, akiuliza hivi, nani kapika? Fulani kapika. Ah ah, hajapika fulani. Hivi unajua unajisikia vibaya.
Ah,
Yaani najisikia vibaya kwamba yani baba saa ushazoea mimi naharibu.
huo vibe baba. Mshua unaua vibe.
Sahihi.
Kwa hiyo nimefanya vizuri, bado haamini kwamba mimi
Mshua unaua vibe baba.
Sahihi.
nimefanya kile kitu. Kwa
Sahihi, sahihi.
Ah.
hiyo kiasi fulani mtu unakuwa unajisikia vibaya sana
Mm.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Ah, ni lazima ujisikie vibaya kwa
sana sana.
Sahihi.
Mhm.
sababu yani da hivi kweli yani umejikoki umejikunja jikoni nini na nini, alafu mtu anakuja kuuliza, anaambiwa alafu anakuwa kama anakukunjia yani, haamini kama ndo umepika.
Mm. Kwa nini usikubali kwamba yule mtu
Eh, au tuzidishe chumvi nini siku moja.
hiyo inakuwa sio vizuri kwamba mtu hebu usiniambie maneno ambayo ya kunikera hata kama ni utani.
Eh. Mm.
Mi unajua sipendagi utani,
Ah, mimi napenda sana utani.
mi sipendi kutaniwa.
Yaani maisha yangu mimi kwanza yani seriousness hakuna kabisa.
Hivi ushakuta yani kuna kitu kinatokea, ni kwa mfano kwa watoto wadogo unaweza kuta siku ya chakula labda amepikwa chakula kizuri kama anavyosema hapa anapenda kupika, afu yani kimeshatengwa.
Mhm.
So unajua ile baba mama wote mpo pale.
Yes.
Mnataka kuanza kula tu, labda unaambiwa we fulani usile, nenda kaoge kwanza, hujaoga.
Ah,
Yeah, unajisikia vibaya
naona sasa wewe. Ah, umenikumbusha mbali wewe.
Yani kwamba hamna kula mpaka ukaoge.
mpaka ukaoga. Yes, ni kweli.
Sema mimi, yani mimi kitu ambacho sipendi kiukweli, sipendi.
Mhm.
Yaani unavyoniona hivi, unakutana na pisi fulani imetulia, unaiambia mambo inavunga. Yaani inanichukulia mimi mtoto yani nakuchukulia mtoto.
Ah, hiyo na da.
Yaani kwa mawazo yake, kwa fikra zake anaona unahisi kabisa huyu ananichukulia mimi mtoto huyu.
Mimi Apostle, Apostle, unajua kitu ambacho mi ninachoamini kwamba sisi tunakuaga hatunaga yale maneno ya kuwakera wanaume. Neno la serious, neno labda ninaweza nikakukera kwako kubwa ukiwa una hela afu nakuomba hela.
Ah.
Hilo ndo
Ah, sio
Ah,
unatwaga majibu ya watu.
tu sio hilo tu.
sio hela, sio kwenye hela tu.
Lakini kwa sisi kwa ngoja kwa nyinyi ambao mnaweza mnauliza maswali ya kijinga tena kwa ukukuta kwa mwanamke na mwanaume, yaani mnakuwaga na mambo ya kijinga kuwakera watoto wa kike.
Mm. Mm.
Huwezi ukawa unamwambia mwenzio neno la kijinga. Unajua unaweza kumwambia hivi, we nini wewe? Kwani we mtoto mdogo?
Ah, sasa unalinga nini?
Unajua mtu anakuwa na, unajua vile hata kama huwezi kuniambia kwa nini unalinga.
Kwa nini unalinga?
Ukiniambia hivyo mimi ndo nataka sasa nilinge sasa.
Hivi unajua kuna wadada ambao yani unaweza ukananili akawa anapita ukamsalimia akajifanya kama hajakusikia.
Hmm?
Na akasikia na umetoa sauti.
Hapana.
Sasa kwa nini usimwambie wewe nini wewe unajikuta mzuri kumbe miguu yenyewe kama
Sasa kwa nini umwambie?
Hivi inakuwaje kwa
upawa wa kupikia ugali.
Kwa nini umwambie?
mfano hapo hapo kwa mfano unakutana na mtu
Mhm.
Mm.
kabisa, unaona huyu hapa ni ya huyu ni baba, ana umri wa baba, huyu ni ana umri wa mama, ila unaweza kumwambia shikamoo, afu anakuambia poa.
Ah.
Yes, hiyo kitu ina
Wewe unajisikiaje? Yaani kwamba ile unaitoa shikamoo yako kwamba huyu ni mzazi, ila anapoa au fresh.
Mm.
sio tu, yani sio tu hiyo ya kusema, unajua
Ah, wangu
Wewe unajisikiaje?
umenikumbusha kitu Moshi
Yeah.
wewe.
ni nini? Sio tu baba. Mimi kitu ninachoshangaga jamani, kitu kinachonishangaza sana, unakuta mimi umeelewa, nina labda pale mtaani kwetu tuna kabinti, umenielewa? Mimi nashindwa kuelewa hivi ni kwa nini yule binti, ila mimi ataniamkia shikamoo dada, wewe Moshi anakupa mambo, umenielewa? Alafu ni mimi nikamwita nikamwambia hivi, mimi ni dada yako sawa, na huyu pia ni kaka yako,
Ameolewa hajaolewa binti?
Mm.
bado ni binti bado hajaolewa.
Basi wewe pokea shikamoo yake, akimwambia mshikaji mambo fresh.
Asante,
Inategemea.
Yeah.
asante.
Mm.
Sasa ukija kwa mwanaume baba au babu mjomba, nikimwambia shikamoo haitikii.
Yeah.
Anaweza akakwambia hivi, inaniuma mimi
Inakuuma au haikuumi? Okay.
Mm.
nimekuheshimu, alafu anaweza kuniambia hivi, ah, jamani shikamoo tena.
Anakuweza.
Unajua, yes, najisikia vibaya
Ishakukuta nini?
Si yani huyo anakuwa anakuweza.
kwa sababu yule ni mtu mzima,
Ndio maana yani hataki wewe shikamoo.
kwa hiyo hataki. Alafu nampaje mtu maneno, namwambia hivi, ah, jamani shikamoo tena ya nini?
Alafu hapo unaweza kuongea mbele za watu mpaka anajisikia vibaya. Kwa nini anasema hivi?
Au babu anaona labda mnafa yani mpo sawa, babu anaona labda mpo sawa
Au mpo sana babu. Babu akikuangalia kama mpo sawa.
Ndio unajua kwa nyinyi
yani. Unajua?
Kwa sababu ngoja, kuna kitu kingine.
wanaume.
Unaweza kukuta wewe huyo huyo babu ambaye unampa shikamoo, kuna mzee mwenzake wewe unamwambia mambo.
Ah,
Wanaambiana, unajua wakikaa kwenye alkasusu wanaambiana
Au unajua nani? Unajua nanili sisi tunatofautiana. Kuna mwingine tu kapigika sana, hana maisha, ndio maana unakuta ana sura fulani hivi kama ya ubabu.
ya ubabu, kumbe
Babu sio babu.
alafu no, mimi nicho kwamba unamkuta kuna babu mwingine anajiheshimu. Hata ukimwambia shikamoo anakubali, marahaba mjukuu wangu.
Sema
Lakini kuna babu mwingine ni wako wote, wako kabisa wengi.
wanacheza draft au wanakunywa kahawa.
Yes. Labda tu yeye siku akuwepo pale nilipopita, labda nikaja kumwamkia shikamoo babu. Ah, jamani, shikamoo tena mjukuu wangu.
Sema kuna shikamoo zingine.
Asa mushi.
Unajisikiaje?
Hivi kweli unapita mbele ya babu, unapita mbele ya
Najisikia vibaya.
Mbele ya babu.
babu. Yaani wewe mwenyewe tu ukijiangalia hapo nilivyo, jinsi ulivyo.
Hmm?
Afu unakatisha mbele ya babu. Hivi unafikiri babu kweli?
Unajua pia watoto wa sasa hivi hawasemi shikamoo, kuna zile shikao. Shikao.
Shikamoo.
Sasa hiyo mbabu mwenyewe anajua hii kuna shikamoo na shikao.
Matamu.
Kwa hiyo shikao inajulikana.
Hamna bwana.
Sasa ukimpa shikamoo anakupa na
Shikao.
Yani wanaume ni wanaume tu yani muwe mna lugha nzuri za
chukua hizi kwanza, hebu kapige kitu hapo.
Hata wanawake pia.
kuambia. Hapana. Unajua mwanamke, ngoja, mwanamke anakujibu kulingana na wewe ulivyomuanza.
Sisi tuna lugha nzuri sana.
Hata mwanaume anakujibu vile wewe unavyomuanza.
Haiwezekani wewe una mwanamke anapita, labda amepita, umenisalimia, kuna mawili kutokusikia.
Ngoja nikuulize kitu.
Alafu pale pale unaweza kumwambia hivi, we nini
Ngoja.
Priska, ngoja nimuulize swali moja.
unalinga nini? Maneno gani ya kumwambia? Mtu anajisikia vibaya, hata siku nyingine hawezi kukubali kuitikia salamu yako.
Ngoja nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano umekaa mahali. Wewe umekaa, alafu kuna mtu anapita. Yupi ataanza kumsalimia mwenzake? Aliyekaa au anayetembea anapita?
Ndio anayetembea.
Sasa kama anatembea anapita, kwa nini usianze wewe kumsalimia aliyekaa?
Kuna kitu kimoja sidhani kama umesikia Apostle.
Unasubiri mpaka mvulana aliyekaa aanze kusemesha.
Kwa sababu gani? Unajua usimuone mtu anatembea hivi ukajua kwamba ni kila mmoja na mawazo yake. Mwingine naweza nikatembea kumbe akili yangu haiko pale.
Kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja Moshi, kuna kitu kimoja ambacho mimi sikipendi na kishanitokea na kinatokea, sijui kama nyewe kishai kuwatokea.
Basi ndio maana sasa usimlaumu tena aliyekaa eh?
Ile labda unapita sehemu afu unakuta labda ni washikaji au wamama au wadada wamekaa, alafu ile baada ya kupita tu huku nyuma wanaangua kicheko.
Ni kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Ni kawaida.
Sio kawaida.
Ah, we rudi, warudi afu wachekeshe tena. Alafu useme
Sasa ndio hiyo, ngoja nikwambie, sio mara moja mara mbili, labda ukipita eneo hilo fulani. Yaani ukishapita tu wewe hata kama ulikuwa na stori zao, wanaanza kucheka rafiki yangu. Sasa mimi natamani nikirudi, mimi nikirudi sasa sito tena kuwachekesha.
Rudi, rudi niko kuna ngoja. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mshikaji wangu mmoja naye ilishaitokea. Ila yule alikuwa ni chizi, yani mental, alirudi akawachekesha hapo akaendelea sawa.
Sasa unaweza kukuta kwamba ni watu ambao huna mazoea nao, huna yani mawasiliano nao, labda mnaishi nao tu mtaa mmoja. Yaani hapo ni kwa ujumla, yani haijalishi wanaume.
Kwani wewe una uhakika gani kama umekucheka wewe?
Kama wamekucheka.
Yaani toka unavyopita unaona kabisa wale wanafanya kitu fulani. Ila baada ya wewe kufika maeneo yale unaona kabisa hadi zile shughuli zao wameacha kufanya, macho yote ni kwako wewe.
Wanakuangalia wewe.
Na unafika umbali fulani huku nyuma wanaanza kukucheka. Yaani wanaanza kucheka ambapo mwanzoni walikuwa hawacheki.
Yaani unajua ukijishuku wewe mwenyewe kuna namna unafanya.
Sema wasiwasi ndo akili pia.
Sana macho unajua nao ni maua. Kwa hiyo aibu za anajikuta aibu inazidi.
Ndio, tunamelemeta muda wote.
Kwa hiyo unaweza ukachangia na wewe hapo ili tupate kuona wewe mtazamaji wetu unasemaje, unaonaje na wewe mawazo yako. Usiache kutufuatilia. Sisi tupo hapa kila siku na mada tofauti tofauti ambazo
Usisahau kwamba wanaume inabidi mjirekebishe kauli nzuri kwa watoto wa kike.
aha.
Hata nyie pia mnabidi mjirekebishe, mwe mna kauli nzuri kwa sisi.
I say mada inataka kuwa ya moto tena, wanataka warudishe nyuma, lakini muda wetu umekimbia kweli kweli. Niwapende kuwashukuru nyuma ya kamera hapa kuna Dilson Diu pamoja na Hamis Daudi ambao wanatufanya sisi tunaonekana vizuri kama mnavyotuona kila siku hapa.
Yes.
Uwe nasi, usituache, endelea kuwa nasi siku zote za maisha yako.
Tukutane tena kipindi kijacho. Ulikuwa nani?
Amini kwamba Agustino Ernest.
Priska Bonaventure.
Moshi Joakim.